Inatakiwa mimi nipe mtu mmoja nife naye. Hao hao. Nitapambana nao tu. Sababu sifikirii kumuumiza Mtanzania mwenzangu, nafikiria ni kupambana na watu wako nje ya Tanzania.
Mwana Has_Billion, kuna kauli ambayo DiamondPlatnumz aliwahi kuiongea akisema kwamba anaenda kushindana nao. Of course kupitia hii video nikwambie tu rasmi ya kwamba ametangaza kushindana na WIZKID, ametangaza kushindana na Burna Boy, kushindana kina Davido na wasanii wengine wakubwa barani Afrika ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Na hii video ambayo unaitazama ni video ambayo imeshutiwa kutokea nchini Nigeria, ambapo alikuwa anafanya maandalizi ya kushuti video ya Wonder. Ukiangalia mavazi, ukaangalia namna ambavyo anaonekana, utaona kwamba karibia kila kitu ambacho kiko kwenye video ya Wonders kinaonekana humu ndani, japo humu ndani inakuwa ni kama behind the scene, halafu kwenye Wonders inaonekana kwamba ilikuwa iko wanasema edited, lakini pia sio edited tu, ilikuwa tayari imeshafanyiwa process nyingi sana. Nadhani kwa wale ambao walitazama video ya Wonders wanaweza kawa wanaelewa ni kwa namna gani ambavyo Diamond alifanya kwa mapinduzi makubwa. Hii story nina vitu vingi ndani yake na niko tayari pia kukujuza, lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, karibu, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuende nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Behind the scene ya hii video unaoitazama, of course ni behind the scene ya video ya Wonders, kuanzia DiamondPlatnumz, misafara aliyoifanya, lakini pia watu ambao alishuti nao. Ukitazama vizuri mwanzo hadi mwisho, usikatishe hii video, utaona karibia matukio mengi sana ambayo yalijitokeza wakati DiamondPlatnumz anashuti. Lakini pia alichokifanya Diamond ni kwamba kwenye behind the scene wakati inaendelea, alikuwa anaelezea baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wake ni mipango yake mikubwa zaidi, na miongoni mwa mipango mikubwa ni kwenda kushindana na wale ambao wanaonekana ni wakubwa zaidi. Na kwa barani Afrika by this time around, ukitaja nchi ya Nigeria basi unataja bonge la nchi lenye wasanii wakubwa, yani nchi ambayo ina wale masuperstars zaidi barani Afrika. Na kipindi cha nyuma walikuwepo wanafanya vizuri sana Afrika Kusini, lakini for the meantime naona Nigeria ni kama vile wameishikilia nchi. Sijajua kwa mwana Has_Billion ambaye anaifahamu nchi ya Afrika Kusini, Gambia, maybe Malawi na nchi zingine, unaweza kutuambia, je, kuna msanii ambaye maybe ni mkubwa zaidi kuliko wasanii wa Tanzania, especially wale tops? Lakini vipi kuhusiana na wale wasanii wa Nigeria? List yako imekaa vipi? Lakini kwa list ambayo ni confirmed, ile ambayo ninayo na ile ambayo pia imezoeleka, ni kwamba nchini Nigeria ndo kuna wasanii ambao ni wakubwa zaidi, ambapo utamtaja Burna Boy, WIZKID, Davido, utakuja utataja wengine P Square, utataja Tekno Miles na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri sasa hivi ambavyo pia umekuwa ukijionea na ambao pia na wewe unafahamu. Lakini kwa Tanzania pia ni noma sana. Ukija utataja Diamond, utamtaja Rayvanny, utamtaja Alikiba, utamtaja Harmonize. Kuna wale pia ambao ni moto unafukuta, kina Marioo, akina Lody Music na wasanii wengine of course wakubwa pia, akina Zuchu, Mbosso na wengine wote ambao na wewe pia unafahamu. Kwa hiyo Diamond alichokitangaza ni kwamba this time yuko tayari kwa vita ya mziki, kufanya kazi kubwa, kufanya kazi za ushindani na kufanya kazi zenye ubora zaidi, wakati amewalenga wasanii wakubwa tunaoitaga African Giants musician, ambao utakutana Burna Boy, Davido, WIZKID na wengine, ambapo hata yeye pia yuko kwenye hiyo category kama msanii mkubwa sana barani Afrika. Yapi ni maoni yako mwana Has_Billion?
Mwijaku, moja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana.
Mimi naomba nikuache na Mwijaku by the way.
Kwanza hongera sana mzee, umependeza kinoma noma.
Shukrani za dhati kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa Kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu tunavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa, ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo wale, na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote, mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja, hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle, kuna melody zimetumika. Melody zinatumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic, watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika. Usiwe na wasiwasi wala shaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tusitie doa kwenye Royal Tour.
HBTV, HBTV.
Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu. Karudi Marekani.